Ole Ntutu, gavana wetu wa Narok County.
Enda supa pookin. Your Excellency, President of Kenya, wandugu zangu governors wa kaunti ya Kajiado na Samburu, waheshimiwa MPs ambayo wako hapa, dada yangu Soipan na PSS ambayo wako hapa, na wakaaji wa Narok County, hamjambo? Enda supa. Mening'ito taa dei ruteni jitoto. Enda supa. Irara supati, nirara serian, nitabautua piikitum enkiwanja entudum tenkop nadua. Your Excellency, nikushukuru sana na nikukaribisha hapa kaunti yetu. Tayari umesema maneno ile ambayo tulikuwa tunataka kusema. Kwanza kabisa, Your Excellency, angalia pale. Ukiona pale ni Land Cruisers tunakuanga na karibu 1,000 pale Maasai Mara. Na hawa vijana wetu hawakuangi na kazi. Hii uwanja leo vile umejenga, ina maana kwamba wa vijana wetu watakuwa wakibeba wasungu hapa picking and dropping, na hiyo ni pesa. Your Excellency, jambo la pili, nataka nikushukuru kwa sababu tuko na mambo mengi ambayo leo tumefanya. Tumefungua soko mbili pale Narok East, tumefungua campus wetu ya KMTC hapa Narok, tumeenda pale kwa Hide and Skin Factory, na leo tuko hapa kwa hii uwanja. Your Excellency, mimi nataka nikuambie ya kwamba sisi kama jamii ya Wamasai na wale wa jamii zote ya Kenya ambayo wako kaunti ya Narok, tumeamua 2027 tunakusupport 100%. Kesipa ina nakagira aleisho. Enkuna nji siye ng'usidin, enkuna ng'usidin, enkuna siye ng'usidin. Ele tung'ani taata ishori kura. Nasema tumesema huyu ndiye atapewa kura 2027 ama sio yeye? Ni yeye ama sio yeye? Tumeamua ama hatujaamua? Sasa wale wenzetu wanakimbia kimbia kutafuta president hapa Narok County wasikuje kwa sababu wako na mwenyewe. Wako na mwenyewe ama hawako? Your Excellency, utanipea niseme tu maneno moja na Kimasai. Lamaasai lang kietuo duo ene. Kietuo duo ene nidoltata ajo kiata orais. Ore ele rais itodua mbaa sapukin naasita. Nina Kedong Ranch naishoruaki duo nkalusuni 10 aisho irkeek onyokie. Korkasi ilo anaa kendala? Loolo yiok oogira aiteru enkiwanja enteke paa ore kulo barnot oshi lang le Mara netum aaponu aya lashumba tenewuei. Korkasi ilo ana siasa? Ng'asie oleru masomen inkiri. Iyo ama doi college nateshetakaki yiok oonkera ang, korkasi ilo ana endala? Paa kainyoo kenya iyieu nitoki ele murua aisho yiok? Pee kilaki ake amu ormuye sidai olak nyoo? Your Excellency, mimi sina mambo mingi kwa sababu nikiangalia hii watu ni kama wameamua. Mumeamua ama hamjaamua? Mumeamua ama hamjaamua? Your Excellency, ya mwisho, Your Excellency. Your Excellency, mimi nataka tu nikuombe kitu moja, na ni hii barabara ya kutoka hapa Ololulunga na kupitia Orkireine na kwenda mpaka huko Narosura Maji Moto. Hiyo balami moja ukitupea tutashukuru sana. Tunajua tuko naye kesho, tunaenda Sogoo kuanzisha sub county na pia tunaenda kujenga level 4 hospital. Alafu pia Your Excellency, kuna barabara kubwa utaanzisha hapo ambayo itapiga Sogoo, Melelo, Ololulunga mpaka hapa. Your Excellency, ya mwisho tuko na hii barabara kutoka pale Ngoswani mpaka Naikara mpaka huko Morijo. Waya mado ilo kasi, kendala anorkasi? Your Excellency, ya mwisho nikupee, na hii ni ya maana sana Your Excellency. Mimi nataka Your Excellency nikuombe kitu moja kwa sababu tayari umenisaidia. Kuna hii mambo ya SHA. Hawa watu kidogo wanani let down. Na wacha leo niwastaki kwa mkubwa. Niwastaki leo kwa mkubwa kwa sababu nimetembea nikiwaambia tujirejiste kwa SHA. SHA ndio itatusaidia ili tuweze kuwalipia watu wetu ambayo wanagonjeka kwa mambo ya hospitali.
Amu oshi taata kebaa iltung'anak oota cancer, kebaa loogira aituku ilairakuj. Your Excellency, nakuomba tu kwa mbele ya watu, tafadhalini turegister kwa hii mambo ya SHA ili tusaidike kwa hizi hospitali. Your Excellency, asante kwa hii hospitali ambayo ya level 4 hospital, teaching and referral. Juzi nikakulilia, tulikuwa tumekwama, umenikamua. Sasa tuko na watu ama jeshi wanatutengenezea, utakuja kufungua pamoja. Mungu awabariki. Ele pia si anaweka kele pia kai maradol, ele pia kai maradol, ele pia kai maradol.
Kuna seneta wetu Ledama Olekina.
Emaronolosie pookin. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ya kwanza kabisa, Your Excellency, wacha mimi nikupatie shukrani kubwa sana. Enyewe hii serikali ya marefu na mapana, broad base, ni kitu ambaye imezaa vitu mingi. Ukiona Ledama amesimama hapa, ujue nimeona mbele. Ujue nimeona nini? Mbele. Ya kwanza, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameniambia ni wasalimu wote. Hebu mnionyeshe salamu ya Raila. Ya pili, wakati hii tumeamua kitu kimoja. Hii maneno ya ushenzi ya ukabila sisi hatutaki. Mimi naona wale ambaye tulikuwa nao wa ile mrengo ingine, saa hizi ni kwenda tu, kwenda sijui kwa Munyoro, sijui kwenda kuona mzee ambaye hata katiba inasema hatawahi simama. Hiyo ni upuzi mtupu. Na mimi nawaambia, nendo nakulo Maasai, amu aliki ntae entoki nabo. Enewueji newang. Ore kitona tinewueji kipuo aisimaa mali, neyauni mali enkop ang. Mee nena airport nayawuaki? Kebaiki ng'ole iropiyiani e county aa ninche ake? Woyie entoning naa matoliki ntae. Ore ena olong, leo ni siku ya maendeleo. Leo ni siku ya kuhakikisha hata sisi tumekaa katika hiyo meza ya kugawa hela za Kenya. Na wakati ile tutafanya hivyo, ni wakati tunaona ya kwamba tunachunga mali yetu. Mheshimiwa Rais, umefanya vizuri sana. Nimeona mama yangu hapa Ndulele atakuwa akikaa kwa soko mzuri. Hiyo ni kitu ambaye ukabila haingelete. Wale watu wote wako hapa Narok, mimi nawaambia kitu kimoja. Tulilimana kwa sababu ya Mau Forest. Ndio hii maneno ya Mau Forest imemalizika. Title deed ndio hii, fence ndio hii inawekwa. Nini ingine tunaulizana? Kuna kitu ingine tunaulizana? Wacha niwaambie. Wacha wale wanazunguka zunguka, hata naona Martha Karua anazunguka zunguka, hata hakulete kura 20. Anazunguka zunguka huko. Wacha sisi, Mheshimiwa Rais, nikuombe. Hata hii maneno ya kutuita sisi State House, wacha. Wacha sisi tumng'ang'ane na ground. Ama namna gani? Woyie ore nelotu orais enewueji, inakata kitum irbaribarani. Itoning'o? Ashu miyieu lelo? Meyieu? Basi ore naa entoki naomon ntae. Ore nkurai nikiata te Kenya ormaasai naa 1.4 million. Nikitejo kuna kurai ninche kipuo aisimarie mali. Ninche kipuo aitumia. Tinikimbung'a pookin. Itoning'o? Eilepie siasa pookin entejo kiima ewueji nebo. Entejo broad base. Asante sana.
Mama Rebecca Tonkei ambaye ni mbunge wa kina mama Narok.
Excellency, mimi nataka kukushukuru sana. Siku ya leo tuko hapa kwa sababu ya maendeleo. Unajua wakati tulikuwa tunafanya campaign, Your Excellency, hao watu wetu sana sana hawakuwa wanaamini utakuja kufanya hii maneno. Ulipoweka kwa manifesto, wewe peke yako ndio ulikuwa na manifesto, ukasema ya kwamba ukifika utateremusha fertilizer kutoka 7,500 hadi 2,500. Lomaasai, kama fertilizer ketadowuo? Eilepie nkaik matodol nkaik orais, nkaik orais, nkaik orais. Your Excellency, jambo la pili, wewe mwenyewe ulisema utaajiri walimu. Kwa mara ya kwanza, Your Excellency, watu wa Narok County wamepata haki yao, watoto wao wameajiriwa na walimu wamejaa kila mahali kwa sababu ya sheria ambayo uliweka. Your Excellency, jambo la mwisho, mimi nataka kukuomba, Kataka la Secondary iko hapa na iko karibu na hii mahali, na kuomba Your Excellency, hao watoto wapatie bus ili wakati wanakuja airport wasikuje kwa miguu.
Your Excellency, mwisho kabisa, wakati wa campaign tulikuwa na vijana wa bodaboda, uliwapea milioni 1. Sasa hivi Your Excellency, mimi nataka kukuomba kwa sababu serikali yako ni ya bottom up, uwapee hawa vijana pesa waweze kuiendelesha biashara zao, kwa sababu hawa vijana, Your Excellency, pamoja na akina mama, tafadhali tupee seed ili tuweze kuendelesha biashara. Mungu awabariki sana, mimi nawapenda, asanteni sana.
Ambaye ni
Ashe oleng, ashe oleng. Ashe oleng, ashe oleng. Mheshimiwa Rais, karibu Narok. Hatutakuwa na la kusema kwa sababu umesema zote. Endekirata, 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 endekirata. Mheshimiwa Rais, tumekuwa Narok. Nataka kusema Mheshimiwa Rais, hatuna mengi ya kuongea kwa sababu tayari umesema zote. Tumetoka Suswa kuzindua soko ya kina mama. Tumekuja hapa Ndulele kufanya soko ya kina mama. Tumetoka hapa Uasin Nyiro kufanya tannery. Tuko hapa leo kufanya airport. Kesho tutakuwa Narok West, tutakuwa Kilgoris, tutakuwa Narok South tukizindua maendeleo. Because Your Excellency, you kept the promise. Wakati ulikuwa wananchi walikupatia kibarua, you promised to do exactly that. Na tunataka kusema asanti, sisi ndio tumebakiwa kulipa deni. Lomaasai etalaa ninye orais esile enye. Etaasa apa pookin naatiaka yiok kees. Emikiaku lootoyio ormujie. Amatalakie sidain sidain. Tenelotu enkolong engelare, amatadamu sininye. Eme nejia? Mailepie siyie enkaik William Ruto aisho kura, mailepie, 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 mailepie. Endelea kuna ngana alolo gole siero otal dereki onyana kele.
Ai Ole Ntutu, mbunge wetu,
Kusema asanti sana kutembelea kaunti ya Narok. Mimi niko na jambo mbili tu peke yake. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Rais, ile barabara kutoka Lulunga kwenda Uasin Ng'iro, kwenda Loita, kwenda Narosura, asante kwa kubali kutengenezea sisi. Mpigie rais makofi. Ya pili, Mheshimiwa Rais, kuna wakulima walikuwa bado wako kwa CRB na FC ulikuwa umeambia watoe kwa CRB. Tafadhali Mheshimiwa Rais, tunaomba utuondolee hao wakulima kwa CRB. Maneno ya pili, asante kuja wa Narok South kufungua hiyo Tannery Leather Factory. Mheshimiwa, maneno la mwisho kabisa, pale Uasin Ng'iro mahali tulikuwa huko, kulikuwa na shule umeanzisha ukiwa deputy president, ukatupatia 5 million. Saa hiyo shule tuko na watoto 430 walikuwa wanataka kukuimbia pale na wanaomba tafadhali usaidie na basi, usaidie na basi. Ya mwisho, Lomaasai, kanyoo taata duo easaki yiok ele payian? Kanyoo duo easaki yiok? Emailepie nkaik aitodol Enkai ajo eking'or taata kura. Eilepie nkaik. Kayieu ake naliki ntae ajoki enyoito matang'or ele payian. Ashe na karibu.
Waziri wetu Soipan Tuya. Haya, ngojea kwanza, kuna Sankok ako area.
Your Excellency, the President Naroro Nguk mwenyewe. Your Excellency Governor wetu, the King of Development. Tunasema asante kwa sababu ya soko. Tunasema asante kwa sababu ya kiwanja ya ndege. Tunasema asante kwa sababu ya Mau Forest. Tunasema asante kwa Tannery. Tunakushukuru sana Your Excellency, na sisi ni watu wako kikamilifu. Asante kwa kuleta Raila Odinga kwa broad-based government. Let us deepen, widen and tighten our broad-based government. Asante sana na Mungu awabariki. Lomaasai. Ele biarinkan kura Narok Nguk, Narok Nguk, Narok Nguk, Narok Nguk, Narok Nguk.
Muite waziri, na mimi wacha niseme shukurani zangu kwa Waziri Soipan Tuya, ndiye alianzisha hiyo mambo ya titling ya ile Mau, ndio tukamilishe na kutukomeshe mjadala wa Mau.
Wakazi wa Narok, Bwana asifiwe.
Meisisi Olaitoriani. Enda supa pookin. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wafanyikazi wako wa National Government, nataka kusema shukrani kwa siku ya leo, na kwanza kuwatambua kuna PS Ololtua ambaye anasimamia mambo ya tourism, atawave mali yako. Kuna PS kadhaa, PS Nixon Korir ambaye ndiye ametubebea title ya Mao, ameshikilia hapo. PS Raymond Omolo ambaye anatusimamia mambo ya usalama. PS wetu wa hapa Narok County Korir ambaye anasimamia mambo ya maji. Na kwa kifupi sana, Mheshimiwa Rais, ni kukushukuru na kuwashukuru hawa wananchi kwa sababu ya sapoti yao kwako na sapoti yao kwangu. Mimi uliniteua nikusaidie kazi kule Nairobi. Na kitu cha muhimu ni kwamba tumepata rais ambaye anatupatia sikio mambo ya maendeleo ya wananchi. The reason we are here today is because you are a listening president na unasikiza priorities za maendeleo ya wananchi, na ndio maana tuko hapa siku ya leo. Lomaasai kinotito serikali naisho yiok enkiok. Ore mbaa kumok nikitaarara naa peiterunye Kenya, taata egirai aidipaki yiok amu ekiata serikali naisho yiok inyoo? Emikijo ashe, matejo ashe, maibung'a naa serikali nikimbung' orais. Metamayiana ntae Enkai. Ashe.
Wacha nimuite mjumbe wetu wa sehemu hii ya Narok North, Mama Mheshimiwa Pareiyo. Salimie.
Basi Mheshimiwa Rais, ningependa kuchukua nafasi hii kukaribisha Narok North. Karibu sana Narok North. Maikaribisha Rais Narok North. Antudumu nkeek. Hawa watu wamekuja kutoka mbali, na kwa sababu uko na haraka, mimi ni kukushukuru. Ulitualika kwako, yale ulisema tulishukuru, na bado tunasikia umetuongeza. Kwa sababu ya haraka, hii sehemu unaona wananchi na kina mama, kwa sababu hawaonekani hapa, hatuna maji. Maji ya kunywa waliniambia, kwa sababu niliwaambia watapata nafasi hapa, hakuna borehole, hakuna mto. Ningependa kukuomba kwa unyenyekevu, hawa wananchi wa hapa wapate maji, kwa sababu nimesikia stima umezungumzia. Hawa mama hawalimi, wanafuga ng'ombe. Hawa wamama wanategemea matiti ya ng'ombe, maziwa. Hawa wamama mwenye ananunua maziwa ananunua vile anataka. Na kuomba leo Mheshimiwa Rais, coolants tukipata hata mbili tatu hapa na stima nimesikia utalete, tutakuwa tukiuza maziwa kwa ile bei tunataka. Maneno ya kura hatutazungumza. Kura ni yako, kura ni yake, kura ni yako. Huwezi kuwa unatuletea title hapa alafu turudi tuseme hivi, kura ni yako, na nilikuambia na nilikuahidi. Umeleta title yetu, na hiyo ndio ilikuwa kikwazo. Osotua imetoka. Kiwanja ndege hapa leo umetuletea Maasai Mara ingine. Hii kiwanja itakuwa Maasai Mara ingine. Watoto wetu vijana watafaidika. Hapa sisi tuko na shida kidogo ya sub counties yetu, kuna zile ambayo hazijakuwa operationalized. Na kuomba utusaidie. Kwa hiyo machache mimi nasema asanti. Furaha yangu leo nitalala vizuri, na bado utapata shukurani yangu hapa hapa tu, na kuomba dakika moja nikuambie asanti hapa tu kwa sababu ya kukanyanga hapa. Asanti sana.
Sasa wewe Mama Pareiyo, kwa sababu wewe ndio mjumbe, nitakujengea borehole mbili, utaniambia mahali gani unataka borehole mbili. Si kuna ile ingine tulimaliza? Sasa hii mbili nitapanga tena. Alafu umeniuliza mambo ya coolers. Tumemaliza procurement, tumekubaliana mpaka na county government. Coolers 15 Zinakuja ya Narok County. Tutajipanga vile itawekwa na inakuja mwezi ujao. Mwezi wa 6 zitakuwa hapa, na watu wangu walitoka ofisini wamekuja kutafuta mahali ya kuziweka, mtakubaliana na wao. Wacha nichukue nafasi hii jameni, niite Johana Ng'eno. Anaitwa jina ingine saa zingine Ole Kisiara.
Mheshimiwa Rais, sikutaka kuongea kwingine kote, nilitaka kuongea hapa. Na sababu Mheshimiwa Rais ni kwa muda mrefu mandege zimekuwa zikitoka Nairobi zinaenda Mara. Hawa vijana wetu wamekuwa wakingojea tu kwa hoteli wapeleke wazungu kwa kiwanja. Leo wakati umefungua hii kiwanja, najua Mheshimiwa Rais, in the next one year tutafunga huko Mara ndege isiland tena, ziland hapa, ndio vijana wetu wapate nafasi ya kuteremsha wazungu huko. Pia Mheshimiwa Rais, ndio watu ya hapa pia wapate nafasi ya kujenga mahoteli, ndio pesa isunguke hapa Narok. Otherwise tuko nyuma yako kama Narok mwaka huu tuko ndani kabisa, ama namna gani? Olomaasai muko ndani. Asante sana.
Na poleni kwamba MCA wa area hii alituacha, nasema pole sana. Kwa niaba ya wa MCAs wote tuko na majority leader hapa, atusalimie dakika moja.
Your Excellency, President wetu wa Kenya na viongozi wengine, wananchi, lole enda supa, enda supa, ondomono, enda supa. Kore enkaike Ruto, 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 Ruto. Your Excellency, mimi nasema jambo mbili tu. La kwanza, Your Excellency, tunasema asante kwa kufika Narok kwa niaba ya MCAs wote. Kwa MCAs wote tunasema asante. La pili, Your Excellency. La pili, Your Excellency, tunasema ya kwamba kwa sababu umelete a multi-billion project hapa Narok, tunaomba kazi kwa vijana hapa. Your Excellency, kuna vijana wengi ambao hawana kazi. Tunaomba Your Excellency, hapa hii kiwanja ikifunguliwa, Your Excellency.
Niliki naa adake ele payian natejo ntokitin aja nkop onyoo paamaa ele oshukokita yiok nkop ajo nkop kaliki ntae historia Samburu.
Tukisema KBB tunasema 10 bila break. KBB! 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 Asante sana.
Niko hapa na principal secretary wa wizara.
Ingieni kwa magari.